Flavian Opondo, mtoto wa shule ya chekechea, alifariki usiku wa kuamkia Jumatano katika kijiji cha Raila, mtaa wa Kibra, Nairobi. Anasemekana kufariki kufuatia mafuriko yaliyosababisha ukuta wa nyumba yao kubomoka. Mamake mtoto huyo, ambaye pia alikuwa amekwama, alishindwa kufanya lolote kumwokoa mtoto wake.
Mtoto wangu alikufa nikiona na macho yangu hivi kama nimemshikilia. Venye alikata roho nikamwambia, "My son, Mungu akuweke mahali pema peponi na mimi pia nakufuata." Kwa vile nilikuwa napiga nduru, hakuna mwenye anatoka. Huyo jirani wangu naye ni kama alikuwa kwa usingizi.
Aidha, anadai mtoto wake angefariki iwapo mmiliki wa nyumba hiyo angekuwa amempuuza.
Mvua ikinyesha huwa nikisanya kila kitu au nisimame mpaka iishe ndio nilale. Na nikimwendea ananiambia, "Kaa kama mwana Kibera, kaa kama hustler. Unajifanya aje? Sisi wana Kibera huwa tunakaa hivyo."
Kufuatia mvua kubwa iliyonyesha, zaidi ya familia 800 katika mtaa wa Kibra zimeachwa bila makao baada ya nyumba zao kusombwa wakati mto Nairobi ulipovunja kingo zake. Baadhi ya wakazi ambao wameishi eneo hilo kwa zaidi ya miaka 20 bila kushuhudia mafuriko wanawalaumu wanakandarasi ambao wamekuwa wakitekeleza miradi tofauti eneo hilo kwa kuharibu mabomba ya kusafirisha maji.
Shida imechangia hii kitu nimeona kutokea jana juzi ni hao makontrakta walikuja kuvunja kingo ya mtoni, alafu wanawacha hivyo. Sasa ndio tunakuta maji inaingia leo ambayo hata haijawahi ingia kwa hiyo muda yote nimekaa hapa.
Tangu jana ile shida nimeona, nililala kama nimesimama. Juu kila kitu ilikuwa ndani ya maji. Hata kutoka niende nitafute usaidizi ilinishinda.
Maeneo yaliyoathirika zaidi ni pamoja na Kisumu Ndogo, Katwekera na Lindi. Kufuatia mvua kubwa inayoendelea kunyesha, baadhi ya wabunge wamependekeza shule kuwaruhusu wanafunzi kwenda nyumbani mapema kuwaondolea hatari ya kukumbana na mafuriko wakati wakitoka shuleni jioni.
The government may need to take drastic measures like in some countries. In New York, for instance, if you can see there's going to be a snowstorm, then schools close. So if we are seeing a situation like yesterday when school buses were going under, then really you should either close the school until we know that the situation has stabilized, or let the school close for half a day.
Idadi ya vifo kutokana na mafuriko Nairobi sasa imefikia watu 11 baada ya watu 9 kufariki katika mtaa wa Fuatanyayo South B pale ukuta ulianguka walipokuwa wamelala.